Baadhi ya wanawake wa Kizanzibari katika kujikwamua na maisha wameamua kuendeleza harakati za kuenzi tamaduni za Kizanzibari ambazo zimetokana na makabila mbalimbali yaliyoishi Zanzibar. Wajasiriamali hao wameamua kufanya kazi za kusanifu milango ya zamani maarufu kama Zanzibar Door, wakifanya kazi hiyo shirika na wanaume. Wakizungumza na KTV TZ Online, wajasiriamali hao kutoka maeneo ya Forodhani wamewataka wachongaji wa milango nchini kuwa wabunifu katika kutengeneza milango hiyo iweze kuvutia wageni mbalimbali ambao wameendelea kumiminika ndani ya Zanzibar.
Hapa tupo katika maeneo ya Forodhani katikati ya mji mkongwe wa Zanzibar. Tuko na kina mama ambao ni mafundi, ni wajasiriamali wa kutengeneza milango hii ambayo ina nakshi za zamani. Mama, habari za saizi?
Nzuri dada.
Hasa umezianzisha mwaka gani?
Shughuli hizi nimeanza 1990. Nimeanza kazi, lakini nimeanza kujifundisha skuli ya ufundi Mikunguni 1983, nilipoingia pale kuwa ni kama mwanafunzi form 1.
Ndio.
Baada ya kumaliza ndio wakatuajiri pale pale Mikunguni. Sasa tumeajiriwa 1990.
Unaionaje kazi hii ya kutengeneza milango ya zamani, yani fahari yake na kila kitu chake?
Na hiyo ni mzuri kwa sababu inatupatia tija. Alafu inatupa umaarufu katika visiwa vya Zanzibar. Watalii wengi wanakuja, wanavutika nayo milango, wanaangalia, wanafurahia na wengine wananunua.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, bado tuko hapa hapa maeneo ya Forodhani katika jengo hili hili ambapo kuna wakina mama wajasiriamali ambao wanajishughulisha kutengeneza milango hii ya kale ya zamani na kunakshi kama unavyomuona hapa mamangu anachora chora na kunakshi nakshi vitu ambavyo labda atakuja kuvichonga baadaye. Mama, habari za saizi?
Nzuri.
Hii kazi yako umeianza tokea mwaka gani?
Mimi kazi nimeanza toka mwaka 92 ndo nimeajiriwa.
92. Mama, unaionaje kazi yako hii?
Kazi nayo na nzuri tu, wanakuja wageni, wanakuja na watu wa hapa hapa pia.
Siku hizi watu wanachonga sana vioo na nini, unawashauri nini katika kutumia milango ama masanduku kama haya ya kale na vitu kama hivi ili kuendeleza utamaduni wetu wa Zanzibar?
Mimi naona wazidi kuvitumia vitu vya kale kwa sababu ni vitu vizuri kuliko vile vya sasa, ni havina umadhubuti. Hivi ni vitu vya kale, ni madhubuti na pia ni vina ukumbusho wa historia, vina historia ya kale.
Watazamaji wa KTV TZ Online, kubwa lililotuleta hapa ni kuangalia milango ya kizamani ambayo ilikuwa inatumika enzi hizo, lakini sasa hivi wajasiriamali mbalimbali wameamua kufanya shughuli zao katika kuirudisha basi milango hii na kuendelea kuitumia ili kuweka historia na kudumisha ukumbusho huu wa asili ya Zanzibar. Kila mji una asili yake, lakini na kila mji una kitu chake cha fahari. Sisi pia tunajivunia historia ya milango yetu, lakini pia mwenzangu Simon atakuwa huko maeneo ya Kidimni katika kuangalia pia wachongaji wa milango hii ya kizamani. Mimi ni Khairat Haji, karibu sana.
Mmoja kati ya wajasiriamali toka Kidimni amesema harakati za utengenezaji wa milango ya nakshi zaleta faraja kwa wageni wengi ambao wamekuja na kutaka kujua juu ya nakshi hizo kutokana na milango yenye mseto makabila waliopata kuishi Zanzibar.
Kazi hizi mara nyingi inakuwa kwamba anakuwa mteja anakuja hapa na tunamuonesha design ya mlango anaotaka. Baada ya kumuonyesha libuku hapa na kuchagua, anatuonyesha design anayoitaka anayoipenda yeye. Baada hapo tunaanza process sasa.
Katika uchongaji sasa huwa mnafanyaje labda?
Kwa uchongaji tunakuwa tunatumia zana mbalimbali. Kama unavyoona hapa tunatumia sana zana hizi hapa, patasi kama hii hapa, patasi ya njia hii hapa. Baada ya kuchora kile kibao tunakuwa tunapitisha ile patasi ili iwe chanzo cha kuonyesha kama sehemu gani unataka upite kwenye ile nakshi. Baada ya kutumia patasi ya njia, baada ya kumalizika kutumia patasi ya njia, tunakuwa tunatumia patasi za square kama hizi kwa ajili ya kuchimbua ile nakshi. Kama unavyoona hivi, tunakuwa tunachimbua humu kwanza.
Okay.
Aha. Kwa hiyo baada ya kukamilika kuchimbua, tunakuwa tunatumia patasi za duara hizi hapa kwa kutoa, kwa huku tunaweza kutumia kwa kutoa nyama. Tunakuwa tunazitoa haya maua sasa kuleta ule mtazamo wake. Baada hapa tunakuwa tunasafisha kwa kupiga msasa.
Ndio ile hatua nyingine ambayo tuliiona pale.
Aha.
Mlango unapigwa msasa
Tunapiga msasa, tunasafisha fresh. Baada ya kusafisha sasa inategemea kama mteja alikuwa anataka kumpigia rangi, tunakuwa tunampigia rangi.
kabisa.
Baada ya kumpigia rangi tena tunamuita mwenyewe kuja kuhakikisha zaidi, na biashara hapo imekwisha.
Ili uweze kupata taarifa mbalimbali kupitia KTV TZ Online, usisahau kushare, kucomment na kulike, lakini unaweza kutufuatilia kupitia Facebook kwa kuandika KTV TZ Online, Instagram kwa kuandika KTV TZ. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.